Wa 11 mmoja tu. Kuna maandiko mengi sasa hivi.
Utupe leo riziki yetu.
Basi Yesu aliwafundisha sana.
Sala hii ni kubwa, ina maana sio tu kwa kuimba wala kukariri kichwani, inahitaji uingie kwenye vitendo. Kila mstari
Ana maana gani? Bwana anataka kurudishe kwamba maisha unayoishi hapa duniani
hawa
yote
mratibu mkuu ni nani? Ni Mungu.
yeye alisharatibu mapema, miaka mia maelfu ya miaka alishafanya tathmini, akaratibu, akapanga kila kitu, akaweka kila kitu safi,
Wala haijalishi umefanya kazi kwa nguvu zako, lakini ujue anayekupa riziki ni nani? Ni Mungu.
na hakuna chochote kilicho cha kwako,
Hakuna. Maana sisi tu warithi, tumerithishwa na babu yetu, tumwite babu Adam.
Adam alikuta kila kitu kipo
Sawa.
Adam alikuta kila kitu kipo.
Na ndio maana swala la maisha ni magumu, unapata shida ukarudi nyuma, wewe utakuwa hauna akili sawa sawa.
Kama Mungu angelisema tuwe tunalipia
Kodi
kodi kwa ajili ya kuwepo hapa duniani,
angetathmini vitu vingi sana. Sijui kama tungeweza. Na anasema tungeweza kulipia kodi.
Kwa hiyo tumepata neema, neema ya Mungu hii ambayo watu wengine wanaitumia
Sivyo ndivyo, watakiona cha kwanza. Mjue neema maana yake nini? Tumepata neema. Neema maana yake nini? Mnajua
Neema ni upendeleo wa Mungu kwa wanadamu ambao walikuwa hawastahili.
Yes. Kwani wewe una undugu na Mungu hapa? Undugu wako ungekuwa wapi?
Kama isingekuwa neema kwa kupitia
Kristo. Unamwita Mungu ama Yesu ni baba, akikukataa utamlazimisha. Kuna wazazi wengine wanagoma, anakataa, anasema huyu si mwanangu. Bwanako mtoto wako huyu mwanao. Kuna watu wanagoma. Ya simuoni, simuelewi vizuri, mbona masikio yamekaa hivi? Sasa bahati mbaya inabidi mama baki na mzigo huu. Akina mama poleni sana. Mama mpeleke wapi? Kuna majitu madume yanatembea na watoto. Kuna mmoja walikuwa wanatangaza, ilitokea kabisa si mkoa gani, akazaa mtoto wa kwanza alikuwa mlemavu, mtoto wa pili karibu wangapi, wanne hivi kama sikosei, wote ni walemavu wa viungo, sijui mmoja kiwete, akaenda kuja mwingine sijui vipi. Yaani walipoonyesha kwenye mtandao, yule mama anaomba msaada, lijamaa limekimbia. Unajua kwa nini? Utimize unabii wa andiko unasema mwana mwenye hekima humfurahisha. Yaani watoto wote wenye hekima, wenye ufahamu, wenye akili, baba anapenda kusema hawa ndio watu wangu. Wewe angalia tu, ana akili sasa, amechukua kwa babake. Yaani wakina baba wajanja sana. Huyu mtoto unamwona wewe, Ni amechukua kwa babake, sio kwa mama.
Lakini mwana mpumbavu
Huyo anasema, wanasema wanaume wale wapagani, sio sisi, yani sisi tuko vizuri kabisa, wala msio na wasiwasi akina
kwa mama inabidi aanze kubeba mzigo.
shida. Akina mama ndio maana wasipendi kuwaumiza jamani.
Yule mama na watoto wote
Walemavu si mwingine anabebwa na nguo,
hawatembei, yaani mguu sio, yaani shida.
anaomba msaada serikalini,
Mume wako yuko wapi?
ametoroka. Wapagani wanahama, wanaweza kahamia hata nyumba nyingine. Kwani nyumba chache, eti nyumba ndogo haziko? Ziko, wanahamia tu. Sasa rudisha mtazamo kwamba
Naishi hapa duniani, napata riziki si kwa ujanja wangu wala kwa akili zangu, bali ni nani?
jana tulikuwa ziwani, pastor ni surprise pale. Surprise niliona nilipenda. Lakini tulifika kitu wakati kagizagiza. Niliwaona baadhi ya vijana pale wanatengeneza mitumbwi kwa ajili ya kuingiza wapi? Ziwani. Sasa niliwauliza, mtarudi saa ngapi ziwani? Akasema mpaka kesho asubuhi. Wacha. Nilicheka, nilishangaa. Nikasema
Mnalala kwenye maji
mpaka saa ngapi? Asubuhi. Akikamata samaki anatoka anauza, ukimwambia sasa mkumbuke Mungu hapo. Bwana unaelewa? Sasa ni ukosefu wa nini?
kwanza ziwa lenyewe,
Amuulize labda ni babu yake, mjomba, ndugu yake ndiye aliyechimba. Utashangaa anasema hapana.
wale samaki.
Labda kuna mtaalamu mmoja wa mifugo akaenda kuweka mtaji mbegu mle. Hivi kuna mtu aliyeenda kupeleka samaki kwenye ziwa Nyasa? Sorry, Victoria. Zimetoka wapi? Kama akisema kwamba mimi nawapa riziki utakataa? Hebu tuone Mungu sasa jinsi alivyojifunua kwetu. Kuna kama sehemu, kama njia kama tatu hivi. Kajifunua kwenye uumbaji, kajifunua kwa mwana wake Yesu Kristo, na pia kajifunua kwa neno. Lakini hebu tuangalie amejifunua kwa uumbaji. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza. Kuanzia pale pale. Hata kama sitasoma sana, lakini kuna mahala fulani nataka tu nigusie ili tuwe na tafsiri inayoeleweka.
Nasoma. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mnaelewa? Hapo mwanzo kulikuwa kuna nini?
Sawa.
Aliziumba mbingu na nchi. Mazingira gani? Ndiyo haya tunayoanzia sisi, ni haya hapa. Hatuizungumzii nchi ambayo aliikalia shetani
Pamoja na malaika zake
kabla ya Mungu kuigarikisha ile dunia na maji.
pamoja na kwamba maandiko yanatueleza historia ya dunia ya kale ambayo alikalia yeye ilikuwa na utajiri mwingi, madini ya kila aina. Shetani kama malaika wa nuru alipewa dunia ile ili kusudi afanye nini? Aifurahie. Tuko pamoja?
Amina.
Mnakikumbuka cheo alichokuwa nacho kule huyo adui shetani Lucifer?
Amina. Amina.
Alikuwa kama nani? Malaika wa nini? Wa nuru. Sawa. Lakini pia wa sifa. Kwa hiyo akisimama kwenye sifa kusifu, ndiye aliyekuwa kiongozi wa kupamba ile ikulu ya mbinguni. Alikuwa na sifa, alikuwa anaimba, alikuwa na sifa zote, na alikuwa malaika kama malaika wengine. Sawa. Ila wale malaika wana mwanzo, kwa sababu hao wote walifanywa na nani? Na Mungu. Wao wana mwanzo.
Ambaye hana mwanzo
Wala mwisho ni huyu mmoja katika nini? Yule hana mwanzo, hana mwisho. Sasa
ile dunia ya kale aliyoigarikisha
Mungu, tunaanza pale sasa, kwa sababu wakati
nafasi yake
imeondolewa, kapigwa na Mikaeli, kaadhibiwa, akafukuzwa, akaambiwa yeye atakuwa mtoro, mtu asiye na kikao. Ile dunia
iliyokuwa ameikalia,
Mungu akaenda kuigarikisha yote, yakawa maji tu. Sawa? Alafu juu ya maji akaweka ulinzi. Roho Mtakatifu alitulia bila nini? Juu ya maji kama mlinzi wa Mungu. Hatuelewi shetani alikuwa anahangaika wapi. Katupa.
Sasa baadaye
Mungu akatathmini.
je,
Roho Mtakatifu aendelee kukaa juu ya uso wa maji? Je,
nimrudishe malaika mwingine?
katika watu ambao wana ufahamu mkubwa ni wale wanaomcha Mungu.
Amen.
Kwa sababu Bwana amewapa ka elimu fulani, kawaonyesha, kaufahamu, sawa? Na ndio maana akatuonyesha hapa, akaona sasa ni muumbe mtu, sawa, kwa udongo, lakini nimpulizie nini? Pumzi,
Akawe nafsi hai. Kwa hiyo kale kaufahamu ka akili
katupa kama katone. Akili zote alizonazo mwanadamu hapa ni kama tone la akili ya Mungu, au tuseme ni 90%, ni asilimia 0 point sijui,
yaani katone.
Ndio maana unaweza ukajitambua kwamba sasa hivi siko vizuri, nafikiri nataka nioge, nimechafuka. Sababu ya kale kaufahamu hakapo. Nyumba inavuja, ngoja nibadilishe nijenge nyingine. Sawa? Japo hawa Waswahili hawa wanatutukana, wanasema sisi zamani tulianza kama nani? Eti Waswahili wanasemaje mwanadamu asili yake?
Ni sokwe.
Sio matusi. Kama umeshindwa ya kuongea basi wakae tu.
Sasa kama mwanadamu, hii inaonyesha alama wazi wazi kwamba hao watu
hawako tayari kuisoma Biblia wala hawataki kulifuata neno.
Maana kama wangelifuata neno, basi Adamu wa kwanza ndio angekuwa sokwe.
Kama umeshindwa na kuongea tu, basi bora mkae kimya. Tuhubiri sisi Injili, tuwafundishe. Lakini kwenye mtihani kajaze tu. Sababu kujaza ya kwenye Biblia huko
Atakukosesha.
piga X. Sasa wewe jaza soko. Twende na kitabu hicho.